Jamii, sanaa, utamaduni, kile ambacho kinazungumzwa katika mitandao ya kijamii ni kitendo cha Elon Musk kuweza kumwombea msamaha afisa wa jeshi la polisi ambaye amehukumiwa kifungo cha miaka 22 gerezani baada ya kukutwa na hatia ya kumuua George Floyd mwaka 2020. Utakumbuka kwamba kifo hicho kilipelekea maandamano makubwa nchini Marekani kutokana na kile ambacho kilitajwa kuwa ni matumizi ya kukithiri ya nguvu pindi ambapo polisi wanaendesha zoezi ya kumkamata mtu ambaye anayetuhumiwa kufanya kosa katika jamii. Elon Musk amemtolea wito Rais Trump kuweza kumsamehe aidha kumpa msamaha afisa huyo wa jeshi la polisi, kitendo ambacho kimezua gumzo na mitazamo tofauti katika mitandao ya kijamii na kuhoji ni upi haswa wadhifa wa Elon Musk katika ofisi za ikulu ya Marekani. Katika ujumbe huo ambao ulioandikwa na Elon Musk, rais wa Marekani, ameandika something to think about, akiwa na maana ya kwamba ni kitendo ambacho anatakiwa kufikiria kuhusu maamuzi hayo. Utakumbuka kuwa rais wa Marekani aliahidi ya kwamba baadhi ya wafungwa ambao waliokamatwa katika maandamano yaliyofanyika ikulu kupinga matokeo ya uchaguzi, alifahamisha kwamba waandamanaji hao ataweza kuwapa msamaha kama alivyoahidi katika kampeni zake za uchaguzi. Hivyo basi kitendo hiki cha Elon Musk kuweza kufahamisha aidha kutoa wito huu ya kwamba afisa huyu wa jeshi la polisi anayejulikana kwa jina la Dereck Shauvin kuweza pia kupewa msamaha na rais ni kitendo ambacho kimezua gumzo na mitazamo tofauti nchini Marekani kutokana na hukumu ambayo mahakama ilitoa mwaka 2021 dhidi ya afisa huyo, ambapo mahakama ilifahamisha kumhukumu afisa huyo kifungo cha miaka 22 gerezani. George Floyd alifariki baada ya kuwekewa goti shingoni wakati akikamatwa na jeshi la polisi, kitendo ambacho kilipelekea maandamano makubwa kama nimevyofahamisha hapo awali, na jeshi la polisi nchini Marekani kutolewa wito kutumia mbinu ambazo zinastahili kuwakamata watu ambao wanashukiwa kuyumbisha usalama katika jamii. Ni jamii, sanaa, utamaduni, unasemaje kuhusu wito huu kutoka kwa Elon Musk kwa rais wa Marekani kumtaka aweze kumwacha huru afisa huyu wa jeshi la polisi ambaye tayari amehukumiwa kifungo cha miaka 22 baada ya kukutwa na hatia ya kusababisha kifo cha George Floyd? Tuachie mtazamo wako.